Ni kitu hiki kimoja. Yanapotokea majaribu, anasema siwezi kumwacha Mungu kwa ajili ya mwanamke, siwezi kumwacha Mungu kwa ajili ya kwenda gerezani, siwezi kumkufuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa ajili ya imani hizi. Maana hata Yusufu aliambiwa aabudu Mungu wa Kimisri, akasema hapana, sisi katika taifa letu tuna Mungu mmoja tu. Nasema na watu hapa, tuna Mungu mmoja tu, ni Mungu wa Ibrahimu, ni Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hatukuambia kuomba Mungu mwingine. Wakamcheka sana. Usikubali kutoka kwenye ibada yako kwenda kwenye ibada nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kutoka kwenye ibada yako ukaenda kwenye ibada nyingine. Hata hiyo ibada nyingine isipokusaidia, utatafuta nyingine mpaka uje kurudi huku utakuwa umeshachoka. Nataka usichoke kwa jina la Yesu. Na kuombea usichoke kwa jina la Yesu. Jamani, safari hii si nyepesi kama ulivyofikiria. Wakati mwingine ulichokitarajia hutakiona. Hey, unategemea eh? Sisi kama wachungaji tunaishi kwa imani. Tazama mbele. Tunaishi kwa nini? Kwa imani. Wakati mwingine usitegemee tu watu hawa ndio wanakubariki.